Hoja hizi zilizopo ni halali, lakini hata tufanye juhudi ya kuzipunguza. Wakati mwingine ni vigumu sana kumaliza hoja zote mpaka zikawa sifuri, lakini hoja hizi zinapunguzika. Nilisema tuna tatizo moja. Wakati mkaguzi anapokuja, badala ya wakuu wa idara kuwa available kwa mkaguzi ili wajibu moja kwa moja, wanatuma msaidizi au mwakilishi.
Kupitia kikao hicho, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere ameagiza mkurugenzi na wataalamu wake kushirikiana na mkaguzi mkuu wa nje kufanya uhakiki ili hoja hizi ziweze kufungwa na kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na katibu tawala wa mkoa kuhusiana na usimamizi wa fedha na masuala ya kiutendaji katika halmashauri, ikiwa ni pamoja na kuweka mipango na mikakati madhubuti ya ulipaji wa madeni yote ya halmashauri. Huku msisitizo kutoka kwa madiwani ni kuona maelekezo hayo yanatekelezwa ili kuepusha malalamiko.
Kwamba hawa ni watumishi ambapo hii ni sehemu ya stahiki yao kuweza kulipwa haya madeni kwa wakati. Watumishi hawa na watoto ambao wanasoma mashuleni wanatumia bima za afya. Sasa mtoto akiwa shuleni kule akipitia hiyo changamoto ya kuugua, anapokwenda kupata huduma na kuta bima ina tatizo, inakuwa ni changamoto.
Sasa haki na wajibu ni vitu vya msingi sana. Watu wakishawajibika, haki yao ifanyike. Hapo utaona ustawi hata wa halmashauri yetu utakwenda kwa msingi kabisa. Kwa hiyo niseme tu bila kupoteza wakati kwamba mtiririko huu kwanza wa jedwali umekaa vizuri kwa sababu watumishi, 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 haki itendeke. Mambo haya yazingatiwe ili tuweze kwenda na ustawi mzuri katika halmashauri yetu.
Nimeona kwenye ripoti kuna madeni zaidi ya bilioni 2. Kwa mji wetu wa Sumbawanga ni muhimu sana kujua kwamba hii kiasi cha fedha kingeweza kurudi kwa wananchi, kingeweza kuongeza mzunguko. Ni kitu ambacho kinastahili kukichukulia serious kuliko tulivyofanya.